Wa Global TV, hapa ni Superdome Masaki ambapo siku ya leo zinatarajiwa kutoka tuzo za Samia Kalamu Awards 2025 na mgeni rasmi anatarajiwa kuwa ni Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, ambapo muda huu ndio hali ambavyo ipo. Tazama jinsi ambavyo watu wakiendelea kujitokeza kwa maana ya kushiriki tukio lenyewe. Haya ndio mandhari ambayo unayaona hapa Superdome. Kama uonavyo utaratibu ambavyo umepangwa uko vizuri na unaonyesha kwamba amani imetawala maeneo haya na watu wanaendelea kujitokeza kadri vile ambavyo wanapata bahati ya kuweza kuja. Kama uonavyo hapa, protocol zinazingatiwa kwa namna moja au nyingine, lakini pia mandhari safi ya Superdome kwa nje hapa ndivyo ambavyo unaiona. Kila kitu kinakwenda kwa utaratibu mzuri kabisa. Hii ni Samia Kalamu Awards 2025 na uzuri ni kwamba mandhari na eneo ambayo inafanyika hii ni kubwa sana hii. Gadizo, hebu pita huku uje kuniambia kile ambacho macho yako pia yanaona. Tazama kwa upande wa kulia huku jinsi ambavyo unapo pamependeza. Hapa ni nje ya Superdome. Gadizo, kile ambacho unakiona labda unaweza kukizungumza kwa namna yako.
Ya, ni heshima kubwa na ni tukio la kipekee kwa sababu unaweza ukaona limeheshimishwa kwa sababu mgeni rasmi ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa maana ya mama yetu Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo unaweza ukaona namna gani ambavyo shamra shamra bado zinaendelea na wengi wakiwa na shauku ya kuweza kumsubiri mgeni rasmi, lakini kama ambavyo unaona wageni bado pia wanaendelea kufika, watu ambao wamealikwa pia na watu ambao wanahusika hapa bado wanaendelea kujongea. Tayari tumeshaona baadhi ya watu kama Majizo tayari ameshawasili hapa na watu wengine ambao nadhani kadri muda unavyozidi kwenda wataendelea kuwepo. Sisi kama Global TV tuko hapa kuhakikisha kila kitu tunakusogezea. Sasa cha kufanya inabidi uendelee kukaa kwenye mitandao yetu ya kijamii kuikumbatia Global TV ili uweze kuendelea kupata update zote ambazo zinaendelea.
Labda kwa jinsi ambavyo umefika huku, tunasogea upande huu tukiona kwa jinsi ambavyo umefika na kilichokufurahisha zaidi baada ya kuona mandhari ya hapa na hali jinsi ambavyo ipo na protocol zinavyozingatiwa, ni kipi unaweza kukizungumzia vizuri kabisa?
Ya, moja kati ya kitu ambacho kimenifurahisha kwanza inaonekana ni ulinzi umeimarishwa, lakini pia inaonekana kabisa protocol zinafuatwa, kila kitu kipo under control wenyewe wanasema, kwa sababu ya kile ambacho kinaonekana. Lakini pia inaonekana watu mbalimbali pia maarufu au sio bwana, lakini pia watu tofauti tofauti wanajitokeza kwa wingi, lakini inaonekana kabisa kwamba kila mtu ana hamu na shauku kubwa ya kuweza kuadhimisha ama kushuhudia tuzo hizi kubwa ambazo zinafanyika, lakini kubwa zaidi ni kuheshimisha tasnia yetu, tasnia ya uandishi wa habari, kwa sababu imekuwa ni tasnia ambayo inatengeneza mambo mengi sana, inafanya vitu vikubwa sana. Kwa hiyo ni heshima kwetu pia kama waandishi wa habari kujivunia tukio hili la kihistoria.
Na kama utakumbuka kwamba jina lenyewe jinsi ambavyo limepewa ni jina ambalo shupavu, kwa maana ya kwamba Samia Kalamu Awards 2025. Kwako kwenye sikio lako lina sound vipi? Labda kwenye picha na maandishi unayaonaje? Mvuto wa jina lenyewe na jinsi ambavyo hizi tuzo zitatolewa, unaweza kuzungumza kwa namna yako, kwa vile ambavyo unahisi kinakwenda kutokea hapa ndani?
Yeah, kwa sababu ni Samia Kalamu Awards, kwa sababu nadhani ni kutambua mchango wa kalamu. Unajua kalamu ndo kila kitu, kwa sababu waandishi always lazima utumie kalamu kwenye kutengeneza story zako tofauti tofauti, kwenda kuchimbua matukio mbalimbali lazima utumie kalamu. Nadhani ni neno ambalo limetumika kwa ajili ya kutambua mchango wa mwandishi wa habari, lakini kupitia kalamu, kwa sababu kila kitu kwenye uandishi lazima kalamu ina mchango mkubwa sana kwa mwandishi wa habari, kwa maana ya kufanya kuweka records tofauti tofauti lazima utatumia kalamu. Kwa hiyo nadhani imetumika hivyo kwa namna ambavyo mimi nimeelewa.
Kalamu ni kalamu. Kalamu inaandika vitu vingi, kalamu inachambua, kalamu inatoa taarifa, kwa maana ukichanganya kalamu pamoja na akili ya mwanadamu ambaye amezaliwa nao, lakini kupita chuo kwa ajili ya kusomea habari na kuchimbua zile habari ambazo zitawafikia walaji, kwa maana ya wasikilizaji na wale watazamaji. Leo zinakwenda kuthaminishwa na mgeni rasmi anatarajiwa kuwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwanza mgeni rasmi kuwa Mheshimiwa Rais, hii inatupa power kiasi gani wanahabari?
Yani inatupa nguvu kubwa sana ya kuona kwamba kitu ambacho tunakifanya kimeheshimika Kama taifa, kwa sababu kiongozi wa juu kabisa kama nafasi aliyonayo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan kuweza kufika na kutambua mchango wa mwandishi wa habari. Ni tukio kubwa, lakini ni tukio la kihistoria ambalo sio rahisi mheshimiwa, kwa sababu tunafahamu rais wetu ana mambo mengi, ana majukumu mengi, lakini ameamua kuacha majukumu yake na kuweza kujumuika na waandishi wa habari, lakini basically kabisa kwa ajili ya kutoa tuzo hizi za uandishi wa habari. Kwa hiyo kwetu inatupa heshima kubwa sana na ni moja kati ya tukio la kihistoria sana, Gabi.
Huyo ni Gadizo akiwa amezungumza, lakini nataka nikupitishe hapa na uone protocol zinavyozingatiwa kwa namna yake, jinsi ambavyo ukiwa umepata mwaliko na umefika, basi utapita hapa na pale utakaguliwa, na ukiwa uko salama, basi utaruhusiwa kwenda kushuhudia Samia Kalamu Awards ambazo zinafanyika hapa Superdome Masaki, ambapo mgeni rasmi kama nilivyokuambia anatarajiwa kuwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa nani Daktari Samia Suluhu Hassan. Na ndivyo ambavyo unaona hali ilivyo hapa. Kama unavyoona utaratibu umezingatiwa, pamekaa vizuri kabisa na kila kitu kinakwenda sawa sawa, na ukumbuke kwamba kila kitu kipo sawa sawa. Mimi ni Gabi Mtanzania na hapa ni Superdome Masaki ambapo zinatarajiwa kutoka tuzo za Samia Kalamu Awards 2025 ambapo zenye kauli mbiu uzalendo ndio ujanja. Nyuma ya kamera anaitwa Zakaria Master Gamondi, bado anakupitisha kwenye baadhi ya picha uone muonekano wa hapa na watu mbalimbali wakiwa wamejitokeza kwa wingi kwa ajili ya kuweza kushiriki, kutazama na kuandika historia mbele ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ndiye anatarajiwa kuwa mgeni rasmi.
Habari hii inatokea jijini Arusha, inahusiana na hoteli ya kimataifa ya Parrot Hotel. Hoteli hii ina hadhi ya nyota 4 ya ukweli iliyopo Kaloleni jijini Arusha. Jengo lake ni la ghorofa lenye floor 13, vyumba 116 vya kulala vyenye hadhi tofauti tofauti. Hapa kuna executive suite, junior suite, executive standard bedroom, double deluxe na twin bedroom. Parrot Hotel ndani yake ina migahawa miwili, mmoja ni maalum kwa ajili ya kupata kahawa za aina zote. Sehemu ya pili ni ya kupata chakula pekee. Hapa kuna bar maalum yenye swimming pool iliyopo floor ya 3. Kuna kumbi za mikutano kubwa mbili na kumbi ndogondogo kwa ajili ya vikao. Katika Afrika Mashariki, Parrot Hotel kwa sasa ni hoteli ya mfano kutokana na ubora wa huduma zake.